Mwanangu, umeona wale mademu, umeona wale demu yule mwenye bleach yule? Umeona yule mwenzake?
Namuona.
Wale yule demu ana hela. Umeona kile kipochi ambacho amekibeba kile?
Yeah.
Kile sisi tunaenda kukwapua muda sio mrefu. Alafu tunapoenda kukwapua kile kipochi, so baadaye tunapata hela alafu unakuja unanigeuka mambo mistaki.
Hamna, wewe mwenyewe si unajua hela mimi lazima nikupe, lazima tugawane.
Unajua hela ngumu mwanangu. Sasa sikia, dili lipo hivi. Mimi namfuata yule demu pale. Umeona yule demu mwenye bleach ameshika kile kipochi.
Yeah.
Mimi nafika pale nakichukua kile kipochi pale namkwapua. Baada ya kumkwapua, si ata labda atataka nitie mwizi. Umeona? Baada ya hapo mimi nakimbia, we unatokea kwa mbele. Umeona? Kwa hiyo tukitoka hapo utapita hiyo njia hapo. Utapitia na hivyo.
Nishasoma dili.
Umesikia?
Nishasoma dili.
Umeelewa? Nikitokea mbele pale, umeona, nikimkwapua kile kipochi, wewe unajifanya unatokea kama vile hatujuani. Wewe unanichapa kofi. Ila angalia makofi yako ambayo unachapa. Usije ukanipiga ukaniumiza.
Yale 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 kidogo kidogo.
Umesikia? Baada ya kunipiga kofi pale mateke nini naanguka chini na garagara pale najifanya nimeumia. Yule demu si atakuja na hasira. Anapokuja pale na hasira atataka yeye kunipiga. Anataka anipige pale, unamzuia. Unaambia mkausha.
Ila ngoja kwanza. Chumba mzuri yule, wewe umemuonaje?
Kuwa serious basi.
Eh?
Unajua pale tunaenda kuchukua hela, ipo serious.
Haya poa. Endelea, endelea.
Vipi?
Endelea.
Mimi nakupa dili la maana, unaongea mambo mengine.
Poa, endelea.
Sikia. Sasa baada ya yeye sasa nataka kunipiga, anambia tulia. Usimpige, mwizi apigwe. Umeona? Unachukua ile pochi ambayo mimi nimeishika. Baada ya kuchukua ile pochi, unamgeia pochi yake hapo, unaniamsha sana mateke, unanipiga mateke. Umeona? Nakimbia, ninavyoondoka yeye, ukimpa pochi yake si atakupa posho? Labda 30,000 kwa kuwa umemsaidia. Anavyokupa zile posho sasa. Anavyokupa zile posho. Zingatia kwenye neno posho.
Maokoto.
Anavyokupa zile posho ndo wewe sasa baadaye unakuja sasa tunagawana zile posho.
Sikia, ila mimi nitachukua nyingi, wewe si unajua mimi ndo nafanya kazi au wewe ndo wenye mchongo?
Mimi unajua ndo nipo kwenye hatari naitiwa mwizi.
Ah,
Sijui unanielewa.
sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo hizo posho tutagawana mimi na wewe.
Hiyo imeisha.
Tusipoteze muda basi wataondoka. Sikia, wewe pita hivi nenda zunguka kwa mbele kule. Afu mimi tutakutana pale mbele.
Ah, poa, imeisha.
Afu. Oh, mwanangu umeniumiza unajua.
Pole mwanangu, si unajua ajali kazini.
Mwanangu mbona unapiga ngumi ya kweli wewe rafiki yangu.
Pole pole bana, si kawaida na wewe si nani?
Acha mambo yako.
Kazini, ajali kazini, pole.
Kianigie begi basi mimi niondoke.
Ah, ah, begi la nini?
Nipe begi niondoke, wananikimbiza wanakuja sasa hivi.
Ah, wewe tulia, tulia.
Nini? Nigie begi rafiki yangu.
Acha kweli begi liachie, watakukuta hapa, wewe ondoka, niachie begi.
Tuheshimiane basi. Ile begi mimi ndo nimeiba, wewe unachukuaje?
Mimi ndo dokta.
Nigie begi langu mimi niondoke.
Mimi ndo dokta wa waizi.
Nipe begi niondoke. Oh, wanakuja bana nini?
Ah, what?
Nigie begi. Nipe begi langu mimi niondoke. Sasa unanipiga. Sasa umeona?
Mwacheni. Msimpige. Msimpige.
Mshenzi mkubwa nini sasa kumchukulia mwenzako mkoba wake?
Msimpige, msimpige, mwacheni.
Wewe mwanamume kweli singetoka hela zako.
Msimpige, msimpige.
Pia basi.
Mwacheni.
Mwache.
Mwache.
Mfanya mwizi.
Msimpige.
Kubwa.
Ondoka, wewe ondoka.
Mwangalie vile mtoto mdogo kama jikoni. Sasa umemlegea kama mtu wa Juma Lokole. Na una shenzi mkubwa.
Asante kakangu, asante sana.
Sawa, ila naombeni hata posho jamani kidogo jamani.
Asante kaka.
Si unajua mmewatetea
Posho ya nini na wewe? Acha tamaa hizo.
Hizi hela zinaenda benki, hizi pesa za watu.
Yeye mwenyewe ana mambo yake kibao, hebu mwache.
Posho hata 2000, hata 2000.
Nitakunadia mwizi, nitakunadia mwizi sasa hivi.
Mwi,
Basi ngeni hata namba basi.
unataka vipi?
Ah, chukua. Mwache, chukua, chukua. Acha huo mkoba. Ah, chukua.
Ngeni hata namba basi.
Namba.
Yaani watu tunapanga tu vizuri kabisa. Tukifika pale utakuwa pua, utanigusa kidogo, mtu anakupiga ngumi mpaka unatoa damu. Yaani maumivu ambayo nasikia hapa da. Yaani roho inaniuma sana. Yaani sijui hata watampa shilingi ngapi maskini ya Mungu aje tugawane. Da. Yaani shavu limevimba kwa ajili ya ngumi, mshikaji ananipiga kama hatujapanga vile. Umekuja fresh inakuwaje?
Oa, vipi hapa?
Ah, mwanangu mchongo umebuma rafiki yangu.
Mmevimba
Ah, hamna, si nikugusa tu kidogo hapo.
eh?
Haijavimba, nikugusa tu kidogo.
Mwanangu umenitoa damu, yani najisikia vibaya ovyo. Najisikia vibaya sana.
Ah, pole mwanangu.
Umefikia wapi?
Da, mchongo umebuma rafiki yangu. Da. Yaani hata sielewi mwanangu tunafanyeje. Mwanangu hajanipa hata 100.
Eh?
Hajachukua hata 100, yani hajanipa hata 100.
Hebu kuwa serious basi. Unajua maumivu ambayo nayapata sasa hivi na vitu ambavyo unaniambia ni vitu viwili tofauti. Unajua hii kazi wakati tunapanga nilikuamini nikakwambia watakupa posho. Ndio maana nimekubali kuumia kwa hali na mali.
Sasa mimi nimemwambia anipe posho hajanipa, afu unanilaumu. Sasa nifanyeje?
Kwa hiyo unataka ujifanye mjanja dakika za mwisho baada ya kuona umepata hela, mimi umeniumiza. Sasa hapa nani atanitibu hapa hospitali?
Nimekwambia hivi hajanipa hata 100, yani ina maana posho hamna mwanangu.
Ah, oya. Natema haya mate chini, yasikauke naomba 10,000. Yasikauke naomba 10,000.
Mbona sikuelewi?
Mimi hutanisikia tena nikiongea. Yasikauke wa mate naomba elfu, yanaanza kukauka.
Isa, mimi mbona sikuelewi rafiki yangu? Nakwambia sijapata posho, hajanipa hata 100. Na namba zenyewe nimekosa. Mbona tunapiga madili kibao?
Kwa Rama. Rama.
Tunagawana.
Unajua nakuheshimu ndugu wangu, lakini unataka tufike sehemu mbaya sasa. Hela unanipa unipi?
Sina hela, sijachukua hata 100.
Basi nikurudishie nini ulivyoniumiza, maana mimi umeniumiza.
Si ajali kazini.
Umeniumiza basi kama unataka kunipa hela basi umeniumiza.
Isa, si ajali kazini rafiki yangu.
Ajali kazini ya kutoana damu hivi, nimetapika damu rafiki yangu kama tunapigana ndondi uwanjani. Wewe ukiona wanawake una sifa. Yaani unapagawa na wanawake una sifa. Umeona wanawake kidogo tu umechukua pochi unanipiga magumi. Mimi nakwambia tunaenda pale tunafanya dili, unanigusa kidogo unanipiga mangumi. Sasa mgumi wote ule mimi unafanyaje?
Isa, ajali kazini.
Umeona mpaka umenivimbisha sasa.
Poa, ngoja nikupe 2000.
Ngee basi 5,000.
Sasa umeona nimekutajia masuala ya hela tu hapo unaanza kuyainuka.
Bei ya mwisho 5,000 bila hapo sipunguzi.
Ajali kazini.
Kwa ngee 2,000.
Sina hela mwanangu, mimi mwenyewe sijala tangu asubuhi. Yaani tangu muda ule tumeachana sijala.
Kwa Rama. Alafu wewe unanitafuta maneno unajua. Unanitafuta maneno. Mimi leo nimeamka vibaya. Ubaya ubwela. Nitakuwasha makofi, nitakutia makofi utaamini.
Oa, mimi sina hela mwanangu.
Kwa hiyo unasemaje?
Mimi najichenga.
Eh?
Mimi najichenga.
Mama yangu nikikupa dili lingine mimi, nikisema nakupa dili lingine. Labda haki ya Mungu, labda kama sijazaliwa na nani. Hivi nikikupa dili lingine.
Poa, wewe tusipeane madili mwanangu, fresh.
Au sio? Kwa jikatae, unajua maisha yako mwanangu.
Baridi mimi najichenga.
Fanya mambo yako.
Poa.
Kwa basi robuku rafiki yangu, naenda wapi? Rama. Rama. Ndugu yangu. Tunakimbizana kuanzia huko rafiki yangu. Kosa ni jana tu kukutukana tu kukutania kidogo umeshaumuka rafiki yangu.
Ah, tatizo lako una masiala sana. Alafu mimi saa nyingine unajua kichwa changu kiko overless.
Sio muda wa kugombana rafiki yangu, muda wa ibada huo. Sinasikia watu wanaswali sasa hivi.
Najua.
Muda wa ibada wanasema alasiri. Sasa sikia, kuna dili ambalo nimekuja nalo leo.
Ah, ngoja kwanza. Wewe ulisema hutonipa tena dili. Ah, mimi sitaki tena madili yako, madili yako feki bwana.
Nisikilize mimi basi, umesikia?
Madili yako feki.
Huyo Hawa tu alimtongoza Adamu na wakaelewana. We nani? Sikia nikwambie dili lenyewe liko hivi.
Poa, kwa sababu hapa yenyewe yani nina njaa tangu asubuhi sijaweka. Wenyewe wanasema kifungua kinywa sijafungua.
Na hii jioni inaelekea ya dhuhuri.
Hebu sasa hivi jioni saa 12, yaani tangu asubuhi sijala. Hebu nipe hilo dili.
Sasa sikia kitu kimoja.
Kama lina maana fresh.
Sikia, umeona wale washikaji pale wale? Umeona?
Wale pale.
Wale walokaa pale wale. Wale wana hela. Umeona? Kama wana hela, nisikilize mimi.
Wana hela umewajuaje wana hela? Ah, hela iongei sawa.
Wewe sulia basi.
Sawa.
Vipi wewe?
Haya.
Mbona washwa?
Ah, basi sawa, twende endelee.
Sikia basi. Umeona wale washikaji? Kitu ambacho unatakiwa ukifanye sasa hivi hapa. Sawa. Wewe si una hekima,
Ya, si unajua mimi nimesomea Cuba.
si una nidhamu. Unaenda pale unakaa nao, unajifanya yani si una mazoea nao. Ukifika pale unatengeneza urafiki nao, wanakuamini, wanakuamini.
Ah, sa
Wanakuamini kila kitu ambacho unakuwa unakiongea.
Relation, yani natengeneza ile relationship.
Ehe, relation, mkusanyiko.
Relationship.
Baada ya wao, umeona, baada ya wao kutengeneza ile relation, ni wewe sasa. Ukishatengeneza ile relation na wao, unaenda unakaa pale. Baada ya kukaa, si watakuamini? Wakikuamini, mimi baadaye sasa nitakuja hapo, washakuamini, washatengeneza, jua huyu rafiki yetu ana hekima, mtoto mstaarabu.
Ndio.
Mimi nikija sasa, sijui unanielewa, nikija pale nitajifanya kama mimi nakudai wewe, sawa? Nitajifanya kama mimi nakudai.
Unanidai.
Baada ya kukudai pale, kukuchapa makofi mawili matatu, tunazinguana pale chini nini, kati ya wale pale kuna mmoja tu lazima atakuwa ana roho nzuri, umeona, atakupa wewe hela. Akikupa ile hela tunagawana baada ya mimi na wewe kuondoka, umeelewa?
Tunagawana. Ah, dili nzuri, ila si kama nitapata hela nzuri kweli.
Lakini
Ila hela ya kula tutapata kweli.
nitakudai hata 50,000. Watatoa wasikia huyu nini nimemfanya haraka haraka, basi tujue tunafanya nini, mambo mengi.
Ah, poa, fresh fresh fresh, nishakuelewa.
Nenda basi, nakuja sasa hivi.
Ah, poa.
Na mashangazi, nikwambie mashangazi watamu mwanangu kinoma.
Ona hapa.
Oya, sio poa mwanetu.
Oya, oya, hapa sasa. Hapa sasa.
Oya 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 oya.
Inakuwaje?
Fresh.
Kama kawaida.
Ah, uhakika.
Mwanangu umependeza mwanangu. Kazi umetoka Israeli mwanangu.
Ah, asante ngoja nikae kwa hapa au vipi?
Familia
Eh?
Vipi wanangu?
Kama kawa mwanetu.
Da, unajua nimetoka hapo kati hapo. Kulikuwa kuna sherehe mwanangu.
Au sio?
Huwezi amini nimekula ndoo mbili za wali.
Asa ndugu yangu. Najua hili lote dada.
Ah, wewe hakika kweli au?
Nguo zote hizi. Wewe ni daktari kweli?
Sasa unajua mambo ya economic haya.
Eh.
Economic and
kuna nyingine ndani.
Au ni bucharist mwanangu?
economic and ability.
Wewe unachinja nyama.
Sasa nisikize story. Nimetoka hapa kwenye harusi. Ndoo hizo
Da. Asa mjinga anaongea vitu gani hivi? Hayupo serious kabisa, anaongea mambo ya ndoo mbili kala, mambo ya ndoo mbili yanatokea wapi?
Mbili za nini?
za wali.
Ah, wewe jamaa muongo.
Ukazipeleka wapi? Subiri, subiri, subiri. Ukazipeleka wapi?
Mbona kula?
Ah.
Unatupa unakula.
Yaani oa mimi nakula.
Kwani mko ngapi?
Kwa kitumbo hiki, kitumbo hiki, kitumbo hiki.
Subiri tumuulize.
Ndio ndoo mbili.
Hapa sasa sija nimepiga hapa wanasema nimeflash.
Ngala sogo.
Anasikia njaa yule mwanae.
Mwanetu.
Nyie mmekula kwanza.
Sisi tunakula ice cream hapa.
Ndio chakula chenu hichi.
Mimi.
Ah, kweli mwanangu.
Wewe na wewe jikaze wewe.
Sema umeona hii ice cream jinsi ilivyotengenezwa?
Unaitaka wewe, tulia wewe.
Ngoja nakuonyesha. Ngoja nimuonyeshe hapa.
Urodi.
Hiyo si barafu ina ladha gani?
Gani?
Anaitaka huyu jamaa wewe, acha bana wewe.
Yaani ngoja nikuonyeshe. Nataka nikuelekeze kidogo tu.
Basi usikane huko.
Kwa mbona mnagombania barafu hapo vipi
Nakuelekeza.
Aonga huyu jamaa.
kwani?
Yaani umeona ilivyotengenezwa?
Mbona mnagombania barafu kwani?
Hii imetengenezwa kutumia madini ya nani?
Yangu sasa.
Oa oa, hiyo sikieni, acheni
Jikaze.
Mnagombania barafu?
Amina na mdogo wake ni mzuri.
Barafu la rangi au sio?
Ngoja nataka nielekeze kidogo hii ice cream.
Amina. Ah, kudada deki.
Kwa sasa sasa tuongee basi pointi.
Acheni masiara.
Huko ulikotoka kwanza vipi?
Kwanza wewe umekuja hapa umekuja kufanya nini?
Yes, yani
Au pididi uli.
sema mwanangu yawezekana
Mtaka vididi huyo.
Ngoja nataka nionyeshe.
sio mpaka ushike ndugu yangu, sikiliza sasa tuongee. Unajua mwanangu wewe mbona
Au sikieni.
Ngoja nimfuate pale pale.
Kwa hiyo mwanangu, sasa kwanza huwezi amini, kuna siku nilikuwa nimeenda airport, nimepanda ndege mwanangu, ile ndege haijafika hata angani nikaruka.
Ha?
Bro, hapa ndo naamini kama kweli anatupakia.
Ndoo mbili alafu ukapanda ndege hauja vipi?
Eh. Yaani kwa wakati mmoja.
wajikuta nani?
Nyanyuka. Nyanyuka wewe.
Mimi ndo mbabe. Oa, vipi mwanangu, mbona vibao tena mwanangu?
Mimi ndo mbabe. Eh? Yaani ukisikia mbabe mimi ndo mbabe. Unasikia?
Anatafuta kufa huyo.
Oa, anasemaje wewe?
Sikia.
Anatafuta kifo.
Wewe
Oa, huyu mnamuelewa?
Tukusikie kwanza mwanangu.
unajua nimekuja hapa mimi nimekuja kwa heshima yenu.
Hata salamu blaza ndo usitoe
Sikia basi.
Ndio
kweli.
Ndio usongee chochote unijui sikujui wewe.
wewe nani?
Oa, mnamuelewa?
Ila sherehe ukikuta watu salimia.
Unijui sikujui wewe sikia. Naomba hela yangu.
Hela gani?
Wewe sikudai hela, hujaja juzi dukani ukaniambia nikukopeshe 50,000 pale. Naomba hela yangu.
Sawa, nilikwambia napambania
Unapambana nini? Shike ndevu wewe. Nini wewe?
Oa, oa mnamuelewa?
Wewe nini wewe?
Oa, mnamuelewa?
Nini wewe?
Oa,
Amka! Wewe amka!
Oa, oa.
Najie.
Oh, vipi mwanetu, mbona kama hapo
Wewe najie.
Wewe unajikubali nini mwanangu?
wewe?
Basi kiheshima mnadaiana hela zenu basi sio hapa kijiweni.
Eh, mnadaiana hapa kijiweni wewe vipi?
Kwani vipi babu?
Nadaiana na huyu. Mimi na
Sasa kwani unafanya
Sasa mbona unakuja
Sasa mbona
nini sasa hapa?
kumpiga mbele kama yeye ukamdai huko
umelegea huko?
Amka tuongee
Oa
kwako basi mwanangu.
kiwanaume wanaume.
mwanangu, mbona mnangara
Wewe vipi
Amka tuongee
ananipiga huko?
mwanetu?
kiwanaume mimi na wewe. Nyanyuka basi.
Oa, mbona ananipiga wanangu na
Oya wewe uliruka ndege ikiwa angani, maliza naye
Uamke basi mzee.
Oa, blaza.
mwanangu.
Wewe luka angani, luka naye
Blaza.
Angani.
tu hapo mwanetu.
Ruka naye.
Nini je yangu?
Mimi sina hela. Mimi si nimekwambia nitakuletea.
Namdai 50,000 wanangu, namdai 50,000 anipe hela yangu.
Hataki kukulipa.
Oa, bwana mtupigia makelele basi.
Akupe hata kila siku jelo jelo basi.
Nini?
Kwani mlipeana hapa?
Wewe unatakaje?
Hela yangu. Hela yangu.
Oa, hatuna mpango wa kuona damu.
Oa, mbona mwanangu mnaangalia tunapigana?
Oa, endeleeni tu.
Acha tuangalie.
Oya.
Oho.
Wataumizana masiala masiala ujue.
Oa wewe nyie mtaumizana nyie.
Watakuja umizana.
Mwamshe
Oa, mwenye kisu kampe basi hapo. Malize kabisa.
Wasikia. Wasikia kwanza mdai shilingi ngapi?
Oa.
Oa, mwanangu.
Usichukulie poa unajua wewe.
Unamwangaliaje?
Sawa.
Sasa ndio unampiga.
Sasa usichukulie poa ndio unampiga hivyo mpaka azime sasa mwanetu.
Na uhai wa huyu.
Ah, tulia.
Basi, tulia, acha hasira basi.
Mimi nipewe hela yangu.
Acha hasira. Acha hasira basi.
Shida ni hela.
Utamuumiza, utamuumiza.
Tulia. Shida si hela.
50,000.
Basi. Bwana.
Hivi ndio inavyotakiwa, mtu apewe haki yake.
Sio inavyotakiwa.
Haya, shika hela.
Dola au sio?
Haya, ondoka.
Tembea.
Ondoka. Ondoka, tumepewa hela yako wewe.
Oa wewe sio ungwana huo mwanetu.
Vipi mwanangu? Unapigwa kiaina aina mwanangu, afu tu yani wewe vipi kaondoka nini?
Kaondoka. Ondoka wewe Chukua kofia yako.
Usharuka angani unashindwa kumalizana naye wewe vipi mwanetu?
Blaza, asanteni bana sisi.
Tena wapi umeruka ndege umekuwa ndumbaki ndio
Mwanetu unashindwa kuruka naye huyu wewe vipi wewe?
Asante bro bana, asante.
Tulia babu, kaa utulie, ishi na watu vizuri. Sasa ona sasa.
Asante bro, asante.
Hebu tulie.
Oa
Huyo tu. Afu wewe vipi wewe?
Oa fresh bro, mimi naenda bana.
Wajikatae mwanangu.
Baridi.
Oa mwanangu alikuwa anamkanyaga huyu jamaa.
Oa mimi naruka naye.
Ah.
Oa basi mwanangu, oa mimi ngoja nisepe basi mwanangu. Naona jamaa mieusho huyo.
Baridi kaka, haina mbaya.
Au sio?
Si tupo.
Pamoja mwanetu.
Unakuta ujue kamuumiza afu mnakaa hapo ushahidi huo.
Fresh.
Ah, unaogopa ushahidi mwanaume?
Au sio? Si tupo hapa mwanetu.
Ah, si tupo mwanangu, haina mbaya.
Mwanangu pale umenipiga, umeniumiza ujue rafiki yangu. Sema kazi, ajali kazini. Fresh. Wewe rekebisha hizo posho hapo. Ondoke maana pale nimeona umepewa sio 100,000 sio 50,000 ile. Rekebisha hizo posho tuondoke. Yaani naongea na wewe mwanangu unakaa kimya. Unisikie au vipi?
Eh?
Lete posho tuondoke. Kazi tushafanya tushamaliza.
Kazi gani tuliofanya?
Kwa hiyo mwanangu unanikataa.
Kazi gani? Sikumbuki, haki ya Mungu.
Yaani mwanangu tumekula dili, tumekula mchongo pale, umepewa hela na wauni pale, leo hii unakuja kunikana hapa, au si?
Mimi.
Kwa Isa, sitaki ukanipanda kichwani ujue.
Maana unaletea mada ngeni kabisa. Sikumbuki.
Nipe hela, ukumbuke vipi?
Sasa nakupa hela gani kama sina hela? Mimi sina hela, sikia basi.
Nikusachi.
Sijapewa hela, nakupa hela gani?
Wewe tumepanga mchongo mwanangu, kama unanidai umefika pale wauni wamekupa hela rafiki yangu.
Sasa ndugu wangu 5,000 tunagawana nini?
5,000 wakati nimeona umepewa hela nyingi pale.
Wewe nakudai shilingi ngapi hela zangu?
Unadai shilingi ngapi bwana?
Nakudai zaidi ya 60,000. Mimi nimepewa hiyo 50,000 ndugu yangu na unachukulia nini?
Kwa hiyo mwanangu tumekula dili tupate mchongo, sasa hivi unaanza kuniletea mapicha picha, au si?
Hiyo 10,000 utaklia ndugu yangu. Utaklia. Hiyo utaklia. Nimekupa kama bonus ya kunichelewesha, chukua wewe. Mimi niache na ile 50,000 nani Samgayo.
Kwa mwanangu Isa mimi nife njaa rafiki yangu, hela zote hizo hapo.
Samgayo. Afu dola, tulia basi. Tulia basi. Ah. Una hela, tulia basi nini?
Sasa mwanangu
Shika. Fanya mpango wa dagaa hapo tule. Chukua. Kama haitaki vile.
Yaani mwanangu Isa anadharau sana rafiki yangu.
Ya dagaa hiyo. Hiyo ya dagaa. Sikia, au pale Mama Fatuma anauza miogo ya jelo, nitachukua na juisi ya kandolo ya 500. Inatosha ndugu yangu. Mbona binadamu tuone chini? Eh? Changamka.
Ah, fresh mwanangu.
Jembe hilo. Madili si yapo mengi.
Wa fresh mwanangu. Ah, wa umeweka kweli maana ukawii wewe kunibadilishia ukaniwekea karatasi.
Hamna sio.
Ah,
Kama kuna sehemu nimekukosea ndugu yangu naomba unisamehe. Kumradhi. Sikia. Yule demu yule pale umemuona? Anamsubiria si bahasha wake pale, ili dili la mwisho ndugu yangu.
Hili ndo dili la mwisho. Naomba uwe serious kwenye hili dili.
Poa mwanangu, hela tunagawana.
Nakupa ndugu wangu, achana na mambo yalotokea muda mfupi. Sikia, yule namfuata pale sasa hivi. Nikifika pale najidai, namuuliza uliza maswali. Sinajua kwanza inabidi nikanunue ice cream pale, niende pale, nikienda pale nakuwa na vibe. Nikifika, oh, si bibi wako yuko wapi nini na nini, nikiona analetea ujinga, najikwaa chini kidogo, namgusa, naanguka kesi. Ile kesi kabisa inaonekana ya mauaji, najifanya nataka kufa. Wewe unakuja pale pale unaanza, sinajua wewe unajua kujiongeza. Dakika 2 Natangulia.
Hapo. Poa.
Kidogo mpite. Mambo
Poa mzima.
mzee wa namuona mpo online unaangalia angalia clip.
Niambie.
Karibu clip. Eh?
Asante.
Hivi wewe ni mwenyeji wa mtaa huu?
Eh, ni mwenyeji.
Tumepotezana na dokta wangu mmoja, alikuwa anamtafuta mara moja. Hujanionea hapa?
Dokta anaitwa nani?
Dokta amevaa koti kama mimi hivi, namtafuta amepotea.
Sijamuona.
Ah. Haya sawa, mimi nilikuwa napita tu.
Wewe. Wewe. Mungu wangu.
Umemfanyaje?
Hapana, alikuwa tu ananiongelesha ghafla naona kadondoka.
Umemuua?
Hapana, mimi sijamuua, si unamuona huyo hajafa.
Umemuua?
Mungu wangu, sijamuua mimi.
Mbona anakata roho?
Anakata roho kivipi?
Sikia. Wewe nipe hela mimi niende nikafate gari tukapeleke hospitali. Umeona hali yake? Nipe 50,000 hapo.
Shilingi ngapi?
Haraka haraka.
Mungu wangu.
Changamka. Watu wasione, watu wasione. Nipe. Asante. Nikachukue gari.
Wewe.
Wewe umefanya nini wewe?
Hapana, nilikuwa tu naongea naye ghafla kadondoka chini.
Utakuwa umemuua wewe.
Hapana, mimi siwezi kumuona hema.
Hii michezo. Huu mchezo.
Michezo.
Kwa hiyo ukakaa naye tu ghafla kaanguka.
Eh, alikuwa tu ananiongelesha ghafla kadondoka chini.
Kwa hiyo alivyoanguka imekuwaje?
Akaja mwenzake akaniambia nimpe pesa, nikampa, akaenda kuchukua gari.
Alikuwa na mwenzake. Hiyo michezo. Sasa nipe dakika 5 tu, naenda pale, huyu anaamka sasa hivi. Subiri hapo hapo. Hawa ndio matapeli. Sasa namtandika hapa kama kweli kazimia.
Kwani dadangu hicho kilichokukosea kikubwa hivyo ni nini kinachofanya uniharibie mishe zangu?
Nyie ndio matapeli hapa mjini.
Ngoja, kwani dadangu, ngoja basi. Hicho kilichokukosea mimi dada ni
Wewe, pesa yangu iko wapi?
Matapeli.
Pesa yangu.
Wewe, kwa nini mnatapeli watu?
Muongo eh?
Nyie matapeli hapa mjini watu tunatafuta hela kwa nguvu.
Tapeli mkubwa wewe. Nataka pesa yangu.
Nyie mnakuja mnatuibia, mnajilaza mnajipendekeza.
Wewe, nataka pesa yangu.
Wewe mayo.
How are you? God have mercy upon us.